Kule nchini Kenya kuna mfalme mmoja tu wa umbea ambaye jina lake ni Edgar Obare au wanapenda kumuita Tea Master. Lakini hata hivyo Edgar amekuwa akipitia misukosuko mingi sana, kushikwa na polisi, visasi kutoka kwa watu wanaoandika na vitu kama hivyo, kwa sababu anachokiandika amekuwa akiexpose vitu vizito sana vya mastaa kiasi ambacho mastaa wengi hawampendi, kwa sababu chai yake ama kama wao wanavyoita tea imekuwa ya moto kweli kweli, kwa sababu anakuwa anatoka na vitu exclusive, na mara nyingi sana mashabiki wake ndio ambao wanampa hizo exclusive. Sasa amepoteza akaunti nyingine ya Instagram. Hii ni ya pili kufungiwa, ambayo alikuwa ameanza kuitumia baada ya ile ya kwanza iliyokuwa na verification kabisa kitiki kule Instagram. Wakati inafungwa ilikuwa ina watu takriban 500,000. Ilipoondolewa kutokana na kukiuka vigezo na masharti kule Instagram, akafungua ya pili ambayo hii na yenyewe ilikwenda sana, lakini nayo pia imefungwa. Sasa amefungua nyingine, hii ilikuwa ni tarehe 7 mwezi huu hapa, na akaunti yake mpya baada ya kuifungua leo ilikuwa ni siku tatu tu, tayari imepata followers wengi sana, ina followers 69.2. Kwa hiyo anapata followers wengi sana kwa sababu watu wa Kenya wanampenda kwa sababu ana umbea mwingi ambao ni exclusive. Lakini sasa bad news kwake ni kwamba hii na yenyewe itafungwa tu kwa sababu tayari amekwisha anza kupata removal. Instagram wanaondoa sana story zake, na yeye story zake anazishare kwenye Insta story. Mara nyingi umbea wake hufanya kupitia Insta story, na ni mtu pekee anayemfahamu anayefanya hivyo, au sio? Wengine tuna update kupitia page ya kawaida huku, lakini yeye anafanya kupitia Insta story. Kwa mfano hapa wanamwambia avoid losing access to your account in the future. Wameondoa story nyingi sana. Your story goes against our guidelines on hate speech or symbols. Zingine ni bullying and harassment. Kwa hiyo wanamuondolea hizi posti zake kwa sababu wanazitafsiri kama zinawabully watu na zinawaumiza watu kisaikolojia na vitu kama hivyo. Na kwa kweli story zake ni nzito. Hizi amezionyesha yeye mwenyewe juzi kwamba zinaondolewa hizi, na kusema kwamba our guidelines on hate speech or symbols, kwamba kila ambacho anakiandika ni kutokana na kueneza masuala ya chuki. Hasa kutokana na hii hapa amesema kwamba better to die standing than live on your knees. We are moving to Telegram. Kwa hiyo kutokana na hii ameamua kuhamia Telegram kwa sababu huku Instagram sio safe tena kwake, kwa sababu wanazidi kumfungia tu peji zake za Instagram. Na hii taarifa alitoa Januari 6 kwa kuandika good morning. So Instagram today decided to disable my account BNNKE on Instagram. We are working to figure it out what to do next as we appeal this decision with Instagram. See you soon. Well, ni ngumu sana kumrejeshea hii kutokana na kosa ambalo wao wanahisi amelifanya ambalo ni harassment, bullying, hate speech na vitu kama hivyo. Kuna rapper anaitwa KR The Don. Yeye amesema kwamba ndiye aliyesababisha, ameclaim responsibility, amechukua wajibu kwamba yeye ndo aliyefungisha hii akaunti ya Edgar Obare. Ameandika hii juzi vile vile akisema, I had said I will delete BNNKE for this planet. They thought I was joking. Akaweka emoji ya kucheka. Who is laughing now? Wao aliahidi kwamba angeifuta hii account. Alafu katika caption akasema, Edgar Kibare, hapana cheza na bugaa. This planet is safe without BNNKE. Her students can cry on the comment section. Na kweli hapa wengine wanamwahidi kwamba na sister ripoti account yako itafungwa vile vile. Kwa hiyo wamemind sana kama kweli KR The Don ndio amesababisha page ya Obare iondolewe Instagram, basi watakula naye sahani moja. Naye pia katika hiyo page yake mpya amemock hapa KR kwa kusema kwamba upcoming local artist KR The Don falsely takes credit for Instagram pulling down Edgar Obare's account, kwamba amejifanya kwamba yeye ndo amesababisha akaunti hiyo iondolewe, lakini wao wanajua kwamba kuondolewa kwa akaunti hiyo kumetokana na sababu zingine ambazo kama hizi ambazo nilikuwa nakueleza hapa katika hii hapa tweet aliyoweka Januari 8 kwamba stori zake zinakuwa zinakwenda kinyume sana na vigezo na masharti ambayo yapo Instagram. Na ndio maana nasema kwamba kama akiendelea kufungua akaunti za Instagram watamfungia tu tena, kwa sababu zinaripotiwa sana na wamemfahamu kwamba yeye amekuwa akiharas watu ama kibuli watu ambao inawaletea madhara makubwa, na ndio maana ameamua kwenda Telegram, ambako huko bila shaka hakutakuwa na monitoring kwa watu wengi, na Telegram haina hayo mambo bila shaka, na kwa sababu yenyewe iko huko huko, ni tofauti na social media kama Instagram, Twitter na zingine ambazo ziko open kwa mtu kuingia, kulike na kuendelea. Lakini kwa Telegram inakuwa ni kama mmejifungia kisehemu fulani, mko ninyi tu, ambayo of course haiwezi kuwa exciting kama watu wanavyoenjoy stories kupitia Instagram. Well, pole sana Edgar Obare. Fahamu kabisa kwamba kile ambacho unakifanya ni hatari na hakuna mtu ambaye anapenda kuongelewa mambo ambayo ni binafsi sana kama ambavyo umekuwa ukifanya kwenye baadhi ya stories zako. Na Instagram imekuwa kali sana sasa hivi katika haya masharti. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.